Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji wa chaneli yetu ya Bahari ya Tiba na Dua. Kutokana na maombi ya wengi miongoni mwa watazamaji ambao wanapenda kupata faida na kujua dua mbalimbali, wamependekeza au wameomba kuweza kufahamu dua ya Barhatiyya pamoja na kazi zake, au majina ya Barhatiyya pamoja na kazi zake, kwamba hii dua inahusiana na nini na haya majina ya Barhatiyya ni majina ambayo yanahusiana namna gani na yanaweza akamsaidia mtu namna gani kutokana na matatizo yake aliyokuwa nayo au kutokana na shida zake alizokuwa nazo. Kwa hiyo nikaona kwamba nitumie fursa hii kuweza kueleza na kufafanua dua ya Barhatiyya ni dua gani au inahusiana na jambo gani. Kwa utangulizi ni kwamba dua ya Barhatiyya au daawat barhatiyya ni dua ambayo imekusanya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tofauti na vile ambavyo inazungumzwa kwamba ni dua ya majini na kadhalika, kwamba yale majina Barhatiyya, Kariri, Tatli, Turani, Masjal, Basjal, Tarqab, yale ni majina ya Mwenyezi Mungu. Lakini ni kwamba haya majina ya Mwenyezi Mungu yapo katika lugha ya Kiibrania. Kuna lugha inaitwa lugha ya Kiibrania, ndiyo ambayo majina haya yapo katika lugha ile. Na nitatoa kidogo tafsiri ya baadhi ya majina tufahamu kwamba panapotamkwa jina fulani basi maana yake ni kitu gani. Tunaposema Barhati au Barhati, hili ni jina la Mwenyezi Mungu likimaanisha Al-Quddus. Al-Quddus, miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu kuna jina la Mwenyezi Mungu Al-Quddus. Lakini pia ukisikia katika Barhatiyya jina hili Tarqab, Tarqab, Tarqab ni lugha ya Kiibrania ambayo kwa Kiswahili, kwa Kiarabu linakuwa na maana ya salam, linakuwa na maana ya jina la Mwenyezi Mungu Assalam, Assalam. Kwa hivyo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na haya majina yapo 28 sawasawa na herufi za Kiarabu ambazo pia zipo 28, na majina haya yapo 28. Kwa hivyo haya majina ambayo kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni majina ambayo yameandikwa katika lugha ya Kiibrania, lakini yana tafsiri yake katika lugha ya Kiarabu, ambayo kila jina litakuwa na tafsiri katika miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii ni dua muhimu sana, ni dua muhimu sana, ni dua ambayo ndani yake kuna faida kubwa sana, kubwa sana. Ndani ya dua hii panaweza kupatikana kusuluhisha ndoa baina ya watu ambao waliotengana, yani kutia mahaba na kuwapatanisha kimahaba wapendane, lakini pia kuondoa mifaraka baina ya wanandoa. Lakini pia kupitia dua hii ya Barhatiyya, mtu mwenye shida yoyote ya kupata kazi, shida yoyote, ndugu yake kapotea muda mrefu haonekani, kupitia dua hii kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu mambo mengi sana yanaweza kutatulika. Kupitia dua hii hata mtu ambaye hapati uzazi, uzazi umekuwa ni shida kwake, akitumia dua hii au akifanyiwa dua hii kwa kanuni ambazo zilizokuwepo na kwa taratibu ambazo zinazohitajika, basi mtu huyo atafaulu. Faida zake ni nyingi sana, tutaeleza faida zake baadaye, lakini faida zake ni nyingi sana, hatuwezi kuzimaliza katika clip moja, isipokuwa katika muda huu kwanza itabidi tuyasome haya majina na tuyafahamu kwamba majina ya Barhatiyya ni majina yepi. Jina la kwanza kama nilivyosema, jina kwa 28, jina la kwanza ni Barhati. Barhati. Jina la kwanza ni Barhati. Hili ndio jina la kwanza. Jina la pili ni Karir. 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 Jina la tatu ni Tatli. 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 Jina la nne ni Turan. Jina la tano ni Masjal. Jina la sita ni Basjal. Jina la saba ni Tarqab. Tarqab. Jina la nane ni Barhash. Jina la tisa ni Ghalmash. Jina la 10 ni Khautir Au Khutir. Jina la 11 ni Qalnahud, Qalnahud. Jina la 12 ni Barshan. Jina la 13 ni Kadhahir, Kadhahir. Jina la 14 na Mushalkh, na Mushalkh. Jina la 15 ni Barhayula, Barhayula. Jina la 16 Bishakhlikh, Bishakhlikh. Jina la 17 ni Qazmus, Qazmus. Jina la 18 Inghalit. Jina la 19 Qabrat. Jina la 20 ni Ghayaha, Ghayaha. Jina la 21 ni Kaidahula, Kaidahula, Kaidahula. Jina la 22 ni Shamkhahir, Shamkhahir. Jina la 23 ni Shamkhahir. Kuna Shamkhahir afu kuna Shamkhahir. Jina la 24 ni Shamhahir, Shamhahir. Jina la 25 ni Bakah, ni Bakah Twahunia. Jina la 25. Jina la 26 ni Basharish, Basharish au Bisharish. Jina la 27 ni Tunash. Jina la 28 ni Shamkha Barukh, Shamkha Barukh. Haya ndio majina katika dua hiyo ya Barhatia. Haya yote ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo nilivyosema kwamba hapa ameandikwa katika lugha ya Kiebrania, na dua hii imeitwa ni Barhatia, dua Barhatia, kwa sababu jina la kwanza lenye kutumika ni jina hili ambalo ni Barhati, ndio maana ikaitwa dua ya Barhatia. Dua hii hupiga majini, dua hii inaweza kumuondosha jini yoyote mkorofi ambaye kakaa katika mwili wa mwanadamu hataki kutoka miaka na miaka, kupitia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupitia majina haya, basi jini huyo hakuna jini mkorofi ambaye anaweza akafanya fujo zake katika dua hii ya Barhati. Kwa hiyo ni vizuri kuijua na kuifahamu na kujua namna zake za kutumia. Lakini kuna faida katika kila jina ambalo lililopo hapa katika Barhatia. Kila jina lina faida yake. Jina hili la Barhatia lina namna zake za kutumika katika upande wa kutatua matatizo mbalimbali. Jina la Karir, jina la Mwenyezi Mungu hili Karir, ambalo kwa katika lugha ya Kiarabu manake ilahu kulli shay, ilahu kulli shay. Hili linaweza pia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kutatua matatizo mbalimbali. Tutaona matumizi ya majina haya ya Barhatia, kila jina na matumizi yake, mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atakuwa ametuwezesha kufikia, ni hapo hapo tutakuwa tumeishia, kwa sababu wakati mwingine si lazima tumalize yote, lakini tutazungumza yale ambayo tunaona kwamba tunaweza kuyafanyia kazi kwa haraka. Endelea kuangalia klipu ya pili ili kuweza kujifunza zaidi kuhusiana na dua hii ya Barhati. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.